Katika jitihada za kuimarisha usalama wa usafiri wa majini, shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC limepokea boti nyingine mbili mpya za mwendokasi kwa ajili ya utafutaji na uokozi katika Ziwa Victoria. Boti hizo ambazo ziliwasili bandarini Mwanza Kusini Julai 28, 2025 kupitia mradi wa kimataifa wa mawasiliano na uchukuzi Ziwa Victoria unaofadhiliwa na serikali kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Afrika. Zikiwa zimejengwa nchini Uturuki, boti hizi ziliwasili Mwanza kwa njia ya barabara kutoka Dar es Salaam na kufanyiwa majaribio maalum Agasti 2 mwaka 2025 na wataalamu wa TASAC. Zoezi hilo lililofanyika katika bandari ya Mwanza Kusini kuelekea bandari ya Mwanza Kaskazini lililenga kuangalia mwendokasi wa boti, uimara wake katika maji kwa maana ya stability, pamoja na uwezo wa kuhimili hali ya hewa ndani ya Ziwa Victoria. Nahodha mwandamizi na mkaguzi wa meli za ndani na nje kutoka TASAC, Captain Grayson Mara, amesema lilikuwa ni zoezi mahususi la majaribio kabla serikali haijazipokea rasmi, akisema wanathamini uwezo wake kwa ujumla kabla ya kuanza kwa uokoaji.
Tumekuja rasmi hapa Mwanza, ilikuwa kwa ajili ya kuja kupokea boti zetu mbili ambazo ni mahususi kwa ajili ya utafutaji na uokozi ndani ya maji. Boti hizi zilijengwa nchini Uturuki na zikafika kupitia bandari ya Dar es Salaam. Kama hapo nyuma kidogo mliweza kuona tulirusha taarifa yetu pia wakati ule ziko pale katika bandari ya Dar es Salaam. Na sasa zilisafirishwa kwa muda usiozidi siku 10 kutoka Dar es Salaam kwa magari mpaka hapa Mwanza. Na zilishushwa katika bandari ya Mwanza Kusini. Sasa leo ilikuwa ni zoezi mahususi la majaribio, kujaribu kwa ajili ya kabla serikali haijazipokea rasmi. Kama wataalam wa shirika la Wakala wa Meli Tanzania tunakuja kwa ajili ya kuzijaribu kwa maana ya kuangalia spidi, kuangalia uwezo wake wa kuhimili ukaaji ndani ya maji tunaita stability, lakini pia kuangalia kuweza kuhimili hali ya hewa katika hali ya hewa ambayo hizi boti zimejengwa kulingana na hali ya hewa ya ziwa letu, Ziwa Victoria. Hapa kama mnavyoona niko na timu ya wataalamu wenzangu ambao ni mainjinia. Tuna wahandisi wa mitambo, lakini pia tuna mhandisi wa uchoraji wa michoro ya meli wanaita naval architect. Lakini pia tuko na wataalamu ambaye ndio wawakilishi wa kampuni iliyojenga boti hizo zote mbili. Boti hizi ni mahususi kwa ajili ya utafutaji na uokozi ndani ya maji. Kunapotokea dharura ndani ya maji, chombo kimezama, iwe vyombo vya uvuvi au ziwe meli zetu hizi ambazo mnaziona pembeni yetu hapa, basi hivi vyombo ni mahususi kwa ajili ya utafutaji na uokozi. Vyombo hivi vinafanana kwa kila kitu, yani ni prototype. Kwa hiyo vyombo hivi vina urefu wa mita 12. Na vinaelea kwenye kina kifupi sana cha maji, kwa sababu tunategemea inapotokea dharura ya wavuvi wamezama, ziwe zina uwezo wa kusogea kabisa karibu na mazingira ambayo wavuvi wetu wanafanyia kazi. Yani kwa maana zinakwenda mpaka maji ya kina cha maji cha 0.6, yani chini ya mita 1. Zina uwezo wa kusogea kwa ajili ya uokozi au utafutaji, kwa sababu zimejengwa zina mifumo ya utafutaji, wa maana ya tuna taa ambazo ni maalum kwa ajili ya utafutaji hata wakati wa giza, lakini pia tuna vifaa ambavyo vya kuangalia mbali kwa maana ya rada na vitu vingine vya kisasa. Ni boti za kisasa sana. Lakini pia kikubwa ambacho tunajivunia kwenye boti hizi ni spidi. Boti hii ina spidi, kama waandishi wa habari mnakumbuka hapo juzi tu tulikuwa tumefanya majaribio ya boti yetu ya ambulance. Sasa boti hizi zina spidi zaidi ya ile ambulance. Kama mnakumbuka ile ambulance tulikwenda Ukerewe kwa muda wa lisali moja tu. Lakini sasa boti hizi zinaweza kwenda chini ya lisali moja kwa sababu zinakwenda zaidi ya maili 25 kwa saa. Ni spidi kubwa sana. Nadhani kwa sasa hivi kwa Lake Victoria ndio vyombo vyenye spidi kubwa. Kwa nini tumeweka spidi kubwa sana kuliko ile ambulance? Ambulance itakuwa inalishwa wale watu wenye dharura, wagonjwa, au inalishwa watu ambao wamezama, ambao wanahitaji haraka. Kwa hiyo hizi zitakuwa zinakimbia kwenda kwenye kutafuta, kuokoa na hatimaye kuilisha ambulance ambayo itakuwa na madaktari kwa ajili ya kuwapa huduma ya kwanza, lakini na huduma zingine kama tulivyokuwa tumeeleza awali. Kwa hiyo boti hizi ni madhubuti, zina speed, zimejengwa kwa aluminium. Ni boti za kisasa sana.
Tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hili jambo, kuliwekea mkono wa nguvu na hatimaye tumefanikiwa. Sasa tuna boti ya ambulance ambayo ni kwa ajili ya matibabu na ya dharura, lakini pia tuna boti za utafutaji na uokozi. Lake Victoria sasa mmefikiwa. Kwa hiyo sasa wavuvi wetu na ndugu zetu wote wa ziwa Victoria wawe na amani. Kwenye upande wa dharura majini, wavuvi wetu wawe na amani. Sasa wanaokolewa na wanatibiwa kabla ya kufika katika hospitali zetu ambazo ziko nchi kavu. Kwa watu ambao wamekaa comfortable bila kuwa na dharura ni watu 10 kwa mara moja, na viti ni 10. Mnakaa na ni full AC, mnapata hali ya hewa vizuri, lakini na milango miwili, mlango wa mbele na mlango wa nyuma. Ndio, na ina engine mbili ambazo zinafanana kwa kila kitu, tunaita twin engine ambazo zina horsepower 250 250. Kwa hiyo ni engine ambazo zina nguvu na ndio zina uwezo wa kupush ikakimbia katika speed hiyo ambayo nilikuwa nimeeleza ya maili 25 kwa saa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.